Ya Bwana kitanyanyuka. I declare and I decree in the mighty name of Jesus. Kitasimama, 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 kitasimama in the mighty name of Jesus. Kerabasomino katarabekata. Kitasimama katika maisha yetu. Umeanza kumtafuta Bwana, tuone kama utafika mahali. Tutaanza kumtafuta Bwana na tutafika pale tunapotakiwa tufike. Tutakaa kwenye top, kwenye mlima pale, kileleni pale. Hey, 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 hey. Sauti zao ziondoke kwenye mioyo yetu asubuhi ya leo. Maneno yao yabatilike asubuhi ya leo kwenye maisha yetu. Ibaki frequency moja ya Bwana katika maisha yetu asubuhi ya leo. Frequency inasema kwamba tutashinda, inasema kwamba tutaanza jambo litafanikiwa, tutashika uchumi na utastawi pia. Shaka parababaso minonsheliminanta in the mighty name of Jesus.
Amen.
Kuna frequency kwenye ulimwengu wa roho ambayo ni ya Bwana itakayosema kwenye maisha yetu.
Amen.
Kuna watu wakifanikiwa kwenye maisha yao, mbingu inapiga makofi na mle kule mbinguni unasema yes, amefanikiwa kwa ajili yetu na kwa ajili yake pia. Hey, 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 hey. Wakati watu wa giza wanapofanikiwa, shetani kwao anachekelea, yaani kwamba watu wa kwao wamefanikiwa. Mtu wa Bwana anapofanikiwa, mbingu inashangilia, inasema wakwetu ameinuka katika maisha yake. Repa somino jalimi na hanta reba somina hante jalika taja yaba kepara baba somino jalimi na hanta. Kila uchumi kwenye ulimwengu wa roho leo utaachiliwa in the mighty name of Jesus. Utaachiliwa kwa moto wa Bwana asubuhi ya leo. Siku wewe ambaye unanunua kitu kipya kwenye maisha yako kwa ajili ya utukufu wa Bwana, malaika wanafurahi mbinguni, wasema wao wakwetu naye amefurahia. Unajua Mathayo alikuwa ni kati ya mitume aliokuwa na akili sana. Alimwambia tumeacha vyote, tumeacha nyumba, tumeacha mali, tumekufuata, tutapata nini? Yesu akamwambia amini, amini nakwambia, yeyote aliyeacha mali zake, ndugu zake, kwa ajili yangu mimi Yesu, anasema duniani atapata mara 100 na mbinguni atarithi ufalme wa milele. Kumiliki ni haki ya watu wa Bwana. Kumiliki ni haki ya watu waliokoka. Fedha yako iachiliwe mchana wa leo, iachiliwe in the mighty name of Jesus. Kuna kumiliki hapa na kumiliki katika ufalme wa mbinguni.
Amen.
So tuteseke hapa, yaani tuchapwe mpaka tukonde, tuchoke moja kwa moja, alafu mbinguni pia tuingie kwa shida. No, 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 no. Kumiliki natakiwa tuanze kumiliki hapa duniani kwanza.
Amen.
Hey, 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 hey. Ndio maana uwe na bidii katika maisha yako, uwe na bidii ya kiroho na ya kimwili pia. Paramazumino hanta rakipalia, vyote vinakwenda kwa pamoja.
Amen.
Akamwambia duniani utamiliki mara 100.
Amen.
Yaani maana yake utamiliki haina kikomo hapa duniani.
Oh, yes.
Sio kanaambia kushika fedha sio wokovu. No, no, no. Utakuwa na matongotongo ya kiroho katika maisha yako. Fedha inatakiwa ishikwe tena nyingi sana na watu waliokoka. Tunahitaji kuwa na maredio kwenye kanisa, tunahitaji kuwa na ma-TV kwenye kanisa, tunahitaji kuwa na mashule kwenye kanisa, kuwa na mavio kwenye kanisa, kuwa na mahospitali kwenye kanisa. Hey, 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 hey. Tunahitaji kusaidia yatima na wajane. Hivyo vyote vinahitaji fedha. Fedha iachiliwe in the mighty